Wonders Company.
Hujambo na karibu kwenye habari zetu za leo. Hapa ni katika kijiji cha kina Eugene. Mpigaji wetu picha Awinja alipata kuzuru katika kijiji cha kina Eugene na kukagua saizi tofauti za vifuniko vya asali. Tupate yaliyomo.
Tuko nyumbani kwa soko kubwa ya Kawangware ambapo tunataka kumwangazia mama mmoja ambaye anafanya biashara ya kuuza vifuniko vya asali, na ako na aina tofauti tofauti ya vifuniko vya asali, design pia ni tofauti tofauti, bei pia ni tofauti. Kwa hivyo ningependa tu kumwomba mpiga picha wangu akapate kupanua kamera yake ili tuone vifuniko vya asali ambazo mama huyu anauza. Very nice, na najua wengi wenyu mmezipatia majina tofauti tofauti. Kuna wale wanasema pandi, wengine wanaziita ngota, sisi tunasema shibunguye, wengine wanasema zuruale, wengine wanaita hii thongosto ama ukipenda mkata sehemu, na wale pia wa mnaona pia senyu siko hapa, na rangi pia ni mingi sana. Na hapo awali nimezungumza na huyu mama akapata kunielezea mojawapo ya changamoto ama challenges zile anapitia ni kwamba biashara imerudi chini. Kisa ni kwamba wanawake siku hizi wameamua kwenda komando, yani tupu, hawavai. Na pia unapata customers wengine ati wanakuja hapa wana bargain sana, wakicomplain wakisema, "Oh, hizi ni nguo tunavaa ndani, mbona unatupatia na hii bei?" Na vitu zingine mingi. Naona ameenda kuomba change pale, kwa hivyo muda usiokuwa mrefu ataungana na sisi. In the meantime, wacha tumeze mate, alafu tukirudi tutajisikilia direct kutoka kwa mdomo ya farasi. Usiende mbali.